Naam, jina langu mimi ni Alex Lubuva na leo nipo hapa kwa kusudi moja tu. Kama tulivyotangazia hapo awali, kuna tukio moja muhimu sana ambalo linahusu Queen's Picnic. Queen's Picnic itafanyikia wapi sasa? Ni hapa Kassa Zoo. Kile ambacho tumekuja kufanya ni kwa ajili ya kuja kutembelea mazingira, na tutakuwa na mtaalamu ambaye atatuongoza katika eneo hili na atatutembeza maeneo mbalimbali. Sasa lengo kubwa la Queen's Picnic ni nini katika hii sehemu ya Kassa Zoo ambayo tayari nimeshakuelezea mambo mengi sana kuhusiana na eneo hili hapa la Kassa Zoo. Sasa siku hiyo ya Novemba 30 ikishafika hapa kutakuwa na nini? Kutakuwa na testimonies of victory, kutakuwa na fun games, lakini pia kutakuwa na session muhimu sana ambayo ni session ya mambo ya photoshoot, lakini pia kutakuwa na music, kutakuwa na sisterhood prayer cycle. Hiyo ni kitu muhimu sana kwa wadada. Lakini pia kutakuwa na soft drinks kama kawaida ya wadada. Sasa unashindwaje kufika katika sehemu hiyo? Lakini kwa wale ambao wanapenda Bible, kutakuwa na mambo ya Bible reading katika eneo hili la Kassa Zoo. Lakini pia ukishafika hapa Kassa Zoo, nini makubwa ambayo unaweza ukaifanya? Kuna suala la animal feeding, lakini pia mambo ya horse riding ya kwa wale wapenzi ambao wanapenda kuendesha farasi. Unaendesha farasi, unapanda ngamia, wanakupeleka sehemu mbalimbali katika eneo, kwa sababu ni eneo kubwa sana. Unapanda farasi, wanakuendesha, unapanda ngamia, ndivyo tunavyotaka. Lakini pia na tours kwa ujumla, yani watakupeleka maeneo mbalimbali ambayo kuna viumbe wadogo wadogo ambao watawaonyesha kama vile nyoka, kuna kobe, kuna ndege, mtakutana pia hata na nyani. Kwa hiyo katika hiyo tour watakueleza mazingira mbalimbali ambayo wewe mwenyewe unaweza kuvutia kabisa. Hiyo Queen's Picnic imeandaliwa na nani? Imeandaliwa na kanisa la Mountain of Wonders Church International ambalo lipo pale Buseru Maria Center, na hilo kanisa ndio limeandaa tukio muhimu kabisa ambalo linaitwa Queen's Picnic. Linafanyikia wapi? Inafanyikia hapa Kassa Zoo. Na leo kama nilivyokuambia hapo awali, tumefika hapa Kassa Zoo kwa ajili ya kutembelea mazingira. Tutaona wanyama, tutatembelea sehemu mbalimbali,